Jambo na karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi katika sehemu yake ya pili kabisa ambayo inaitwa JAHARA katika sehemu ya kwanza. Na siku hii ya leo studio tuko na mgeni wetu Monica kutoka katika taasisi ya Nuru Yetu. Jina langu ni Asia Humudi, ungana nami pa mwanzo mpaka tutakapofikia tamati. Mada yetu ya leo tunaongelea maendeleo ya binti katika kujikwamua kiuchumi. Kama tunavyojua mabinti wengi wamekuwa na vikwazo katika kujikwamua kiuchumi, saa nyingine kutumia njia ambazo sio sahihi ili tu wajikwamue kiuchumi, ili tu na wao wajiwezeshe waweze kukwamuka katika uchumi wao. Kama nilivyotangulia kusema, siku ya leo mgeni wetu ni Monica ambaye anatoka katika taasisi ya Nuru Yetu. Karibu katika studio za Mlimani TV.
Asante.
Naomba ujitambulishe ili wakuelewe zaidi.
Okay, kwa majina naitwa Monica Mkama na ni mmoja ambaye anafanya kazi na taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa Nuru Yetu Foundation, na mimi niko pale kama content writer. Yes.
Okay, baada ya kujitambulisha labda tuanze na mada moja kwa moja. Leo tunaongelea maendeleo ya binti katika kujikwamua kiuchumi. Labda tuanze na swali la kwanza kabisa, binti ni nani?
Okay. Binti kwanza, naweza kusema binti ni mimi na wewe, lakini tukienda kwa Kiswahili zaidi, binti ni tunaweza kusema ni kijana wa kike ambaye ana umri kati ya miaka 12 mpaka utu uzima. Huyo ni binti. I mean, bado ambaye amepevuka lakini bado hajafikia katika ile sekta ya kuitwa mwanamke. Huyo ndo tunamuita ni binti.
Sasa watu wengi wanasema kwamba msingi huwaga unaanzia chini. Na ukifanya jambo leo basi hilo ndio ambalo unajitengenezea future yako ya kesho.
Yeah.
Sasa kama binti sawa hajapevuka, lakini lazima anatakiwa ajiandae kwa ajili ya kufanyaje, ya kukua kiuchumi. Labda ni maendeleo gani ambayo kama binti anaweza kujitengenezea msingi ambao msingi huo utakuwa bora kwake ili aweze kukua kiuchumi?
Okay. Kuna njia nyingi sana za binti kujikwamua kiuchumi, lakini nitaelezea kwa uchache sana. Kuna njia ya kwanza kabisa ambayo hii ni msingi na ni msingi mzuri kabisa, naweza kusema ni taaluma. Sawa, kwamba yani msingi wa binti kujikwamua kiuchumi ni taaluma. Binti lazima awe ana ujuzi fulani, inategemea ana taaluma ya kitu gani, lakini taaluma ni msingi mzuri kabisa kwa sababu tunasema ajira inalipa sana, sawa? Especially ukiwa na taaluma nzuri, una msingi mzuri kielimu, lazima utaenda kuajiriwa katika sehemu nzuri kabisa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili, kuna yule binti ambaye hajapata ile nafasi ya kusoma labda, au amesoma lakini sio katika zile level kubwa. Huyu anaweza akatumia hata kipaji chake, kwamba kila mtu yuko talented and kila mtu ana kitu ambacho amepewa ndani yake. Kwa hiyo kupitia ile talent au kupitia kile kipaji ambacho Mungu amemjalia, anaweza kujikwamua kiuchumi. Na tunaona kabisa sasa hivi kuna platform nyingi sana kwamba binti unaweza kuimba, unaweza kuchora, ama unaweza kudesign, unaweza kuwa mtangazaji. Kuna watangazaji wengine hawajasomea kuwa watangazaji, lakini yuko tu na ile talent ya kutangaza, basi anaweza akajikwamua kiuchumi. Yes. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikaongezea hapo ni katika biashara. Biashara kuna njia za kusoma and kuna tics ambazo mtu inabidi awe nazo za biashara, sawa? Lakini mtu kuna yule ambaye hajasoma lakini anafanya biashara na amefanikiwa. Tunaona wafanyabiashara wengi sana wakubwa, lakini wamepata elimu baada ya kuingia kwenye biashara, alafu wakaamua kwenda tena kurudi shule, sawa? Kwa hiyo kuna biashara, kuna taaluma, kuna kipaji. Na kitu cha mwisho kabisa ni kujiongeza. Yaani haya ni maarifa binafsi, kujiongeza. Watu wengi tuna smartphone, lakini mitandao pia ni mingi siku hizi. Kwa hiyo mtu unaweza ukasema tu ngoja nijiongeze katika mtandao fulani na utumie vizuri, mtu unapata maarifa fulani kule. Sasa hivi YouTube watu wana publish vitu bure, ukiingia Instagram kuna kozi za bure kabisa. Kwa hiyo mtu unaweza ukapata huko maarifa binafsi yakakusaidia kujikwamua kiuchumi.
Hapo tumezungumzia labda kwa hali tu ya kawaida kwamba njia gani ambazo mtu anatumia binti katika kujikwamua kiuchumi.
Yes.
Sasa tuende moja kwa moja kwenye taasisi yenu ya Nuru Yetu. Naomba unitajie mifano ya watu ambao wamefanikiwa, labda kama hakuna mifano, ni njia gani ambazo mnatumia ili kumkwamua binti kiuchumi?
Yes. Anyways, haya, hilo swali limeenda direct kabisa kwetu. Sisi kama Nuru Yetu Foundation, kwamba kwanza tumejikita katika mambo manne. Tumejikita katika kipaji, tumejikita katika taaluma, tumejikita katika biashara, lakini pia na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo ni vitu ambavyo tunaviendesha sana katika Nuru Yetu Foundation. Sasa tukija kuhusiana hivi vitu vinne na maendeleo ya mtoto wa kike, nitakutajia mfano mzuri kabisa. Mfano wa kwanza, kuna binti ambaye alihudhuria Girls Round Table. I mean, hiyo ni project yetu. Yeah, alihudhuria Girls Round Table season ya 4.
Ambapo alikuwa ni muoga, tunaweza kusema, yani ni muoga kwamba hawezi akasimama mbele za watu, hawezi akaongea, lakini ana talent. Sawa. So kupitia Girls Round Table tukampa nafasi kwamba okay, tuna hii event, unaweza ukasimama kuwa as a moderator. Sawa. Kwa kulikuwa na moderator ambaye yuko competent kabisa, yeye akawa kama msaidizi. Kwa hadi sasa hivi anaweza akasimama mbele za watu na aka moderate. Lakini unajua MC sasa hivi ni deal sana. MC pia analipwa hela ndefu. Kwa hiyo akifanya vizuri, akisimama vizuri, tayari ameshajikwamua kiuchumi. Lakini mfano mwingine kabisa ni katika biashara zaidi. Tulikuwa na mgeni anaitwa yeye ana store yake ya Breza, anaitwa Sarah Breza. Huyu tulimtumia kama a speaker katika hiyo event. Kwa hiyo huyu aliongelea, I mean the hustle, akaongelea jinsi ambavyo ameanza mpaka alipofika, sawa. Kwa hiyo kupitia huyu Sarah Breza tayari kuna binti akawa amesema mimi natamani niwe kama yule msichana, sawa. Kwa hiyo from there akaongea naye, sawa, akaambia okay, unataka kuuza Breza? Yes, nataka kuuza Breza. Unaweza kufanya? Nitafanya. Akampa mtaji. Hakumpa mtaji wa hela, lakini akampa Breza. Akaambia chukua hizi Breza, nenda kaziuze. Ukifanya vizuri tunakuja kuendelea vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ni mwanafunzi wa chuo, lakini tayari anauza hizi Breza kwa watu na unajua sasa hivi watu wengi wanapenda kuvaa official. Yeah, kwa watu wengi wananunua Breza, tayari ameshajikwamua kiuchumi. Lakini cha mwisho kabisa, naweza nikajitolea hata mfano mimi mwenyewe. Yeah. Kwa kuwa tunawachukua maspika wengi sana, and hao maspeakers ni tayari kuna njia wamezipitia, mtu mwingine anapita katika zile zile njia, anafikiria okay, nitafikaje hapa, nitafanyaje hivi vitu, sawa. Kwa hiyo mimi nilivyowasikiliza wale maspeakers and kila kitu ambacho wanachokisema, nikasema okay, kwa kumbe naweza nikafanya hata na vitu vingine. At this time nina brand yangu Golden Nick, ninatengeneza mafuta, it's all about health and beauty products. Kwa ninatengeneza mafuta. Lakini pia nina run the page ya Nuru Yetu Foundation Instagram page, nina run mimi as a content writer pale. Lakini yote ilitokea katika nini? Katika the events ya Nuru Yetu Foundation.
Okay, kama hapo ulivyozungumzia kuhusu Girls Round the Table. Nilionaga kuna siku event imepostiwa, lakini sijui ni nini content yenu katika hiyo event. Ni nini huwaga mnazungumzia sana?
Okay, kwa mfano this December hiyo event inatokea tena. Kwa you just welcome. Yeah. Katika event ya Girls Round Table ni kwamba tunamkutanisha msichana na watu ambao tayari wameshapiga hatua katika sekta mbalimbali, katika uchumi, katika biashara, katika afya, jinsi gani ya kuendesha mitandao ya kijamii hivyo. Kwa mfano wakati huu tutakuwa na Sakina Rioka, tutakuwepo na Nagis binti urembo huyu, lakini pia tutakuwepo na huyu tunamuita Mohamed, ya ni Mohamed huyu ni mambo ya kwenye mitandao zaidi. Sawa. Kwa hiyo tunapomkutanisha binti na watu ambao tayari wameshapiga hatua, kuna ile kuna mbegu ambayo tunaipandikiza kwa binti. Sawa. Kwa hiyo binti akitoka pale lazima anakuwa na ile hamasa kwamba okay, kumbe huyu alipita hapa na mimi mbona kama vile napita katika hizi hizi njia, kwa kumbe kuna kitu naweza nikakifanya. Yeah, kwa hiyo ndio project ambayo tunaifanya zaidi.
Na huwa mnamfikiaje binti? Maana sisi kama huko wanachuo mabinti wengi tupo, si ndio? Na wengi huwaga tunahitaji hizo platform, lakini hatujui kivipi tuzifikie. Na saa nyingine huwaga tunasema ni connection, huyu amefika kwenye Girls Round the Table, ni connection mpaka amefika pale. Labda nyinyi uwezekano wenu wa kumfikia binti ili aweze kufika huko inakuwaje?
Haya. Watu wengi sasa hivi tuna smartphone. Sawa. Na ndio hapa tunaenda kujifunza sasa matumizi mazuri kabisa ya mitandao ya kijamii. Na ukiangalia biashara nyingi, matangazo mengi ya kazi na kila kitu, vyote vinafanyika katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo binti ama kijana yoyote ni lazima ajue jinsi gani anaweza akatumia mitandao ya kijamii. Kwa sababu sisi events zetu zote tunazitangaza katika page ya Nuru Yetu Foundation, lakini pia yule ambaye yuko na WhatsApp number anaweza akawa connected, huyu ndo anakuwa yupo ndani zaidi, kwa anakuwa ni rahisi kujua. Lakini pia kuna hizi events ambazo tunakuwa tunahudhuria, unakuta umealikwa kwenye events fulani, kwa ukifika hapo unasema okay, December tutakuwa na event yetu, kwa inakuwa mtu ni rahisi. Kwa kitu cha msingi zaidi kwa binti ni katika kujichanganya. Unaambiwa expose and interact. Yaani ni lazima utoke nje. Hamna kitu ambacho unaweza kukipata ukiwa upo ndani. Ni lazima utoke nje, ujitangaze. Mimi nataka kufanya kitu fulani, lazima ufuate zile njia ili kuweza kufikia lile lengo lako. Yes.
Sawa sawa.
Sasa unajua vitu vyote waga tunasema kila kitu kina changamoto zake, si ndio? Na nyinyi kama ambao ulivyotangulia kusema nyinyi ni taasisi ambayo sio ya kiserikali. Sasa labda changamoto gani ambazo huwa mnapitia katika kufanya mambo yenu, kuendeleza hiyo shughuli zenu ambazo mnazifanya?
Changamoto zipo, yani katika kila kitu unachokifanya lazima kutakuwa na changamoto. Changamoto zipo, lakini japokuwa tunajitahidi kukabiliana nazo. Changamoto moja wapo naweza nikasema ni partnership labda, sawa, kwa sababu ili uweze kufanya kitu kikubwa ni lazima uwe umepartner na watu wakubwa zaidi. Yeah, kwa it's all about partnership, ndio inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu inabidi tuende mbali zaidi, tuwafikie mabinti wengi. Lakini pia kuna donors, hiyo pia ni changamoto nyingine kwa sababu kuna project zingine inabidi uzifanye, lakini unakuta unaweza hata ukakwama njiani kwa sababu kiasi kinachohitajika pale ni kikubwa. Sawa. Kwa hiyo donors wakiwa wengi, donors wakiwa wa kutosha, unakuta hamna kitu kinachoshindikana hapo katikati. Yeah, ni hizo tu mbili.
Mtazamaji, nikukumbushe tu unaangalia kipindi cha JAHARA katika sehemu yake ya kwanza, na mada ya leo tunazungumzia maendeleo ya binti katika kujikwamua kiuchumi, na Monica anasema binti ili upate maendeleo lazima uinteract na watu wengine, lakini pia uwe connected na mitandao ya kijamii kwa sababu sehemu hiyo ndio exposure zote zinapatikana. Monica, labda nikurudie tena tumalizie swali la mwisho, matarajio yako na pamoja na taasisi yenu ya Nuru Foundation pamoja na vitu vyote hivyo ni yapi katika miaka 5 ijayo katika kumkomboa binti kiuchumi?
Matarajio ni makubwa. Hata kama wewe unapokuwa unafanya kitu chako ni lazima uwe na matarajio makubwa, kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye ndoto na kila kitu kinaanzia kwenye akili. Sasa matarajio yetu sisi kama Nuru Yetu Foundation ni kufikia wasichana wengi zaidi. Tayari tumefikia kwa sababu tumeendesha round table kama nne. Tulikuwa na round table ya kwanza, tukawa na ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi wa 12 tunakuwa na round table ya tano. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ni girls wangapi tumeshawafikia. Lakini malengo ndani ya miaka 5 ni lazima tufikie girls wengi zaidi na tutoke sasa nje ya Dar es Salaam, maana events zote tunakuwa tunazifanya ndani ya Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi tutoke na nje ya Dar es Salaam tuende na mikoani. Hiyo ni lengo kubwa la kwanza, kwa sababu Girls Round Table au Nuru Yetu Foundation tumebase zaidi kwa mabinti na watoto. Sawa. Kwa hiyo sasa mabinti hawapo Dar tu. Mabinti na, lakini pia msingi mzuri kwa binti, yani ukimwendeleza mtoto wa kike ni kama vile umeiendeleza jamii nzima. Kwa hiyo malengo yetu, lengo kubwa la kwanza, na hili ndio lengo ambalo limebeba kila kitu, ni kuwafikia wasichana wengi zaidi. Yeah.
Ni yapi maoni yako kwa binti ambaye anakutazama, ambaye anahitaji sana kuwa kama Monica?
Okay. Kitu cha kwanza, naweza nikasema vitu vitatu. Lakini kitu cha kwanza kabisa ni kujitambua. Yaani ni lazima ujue mimi ni nani na ninataka nini. Kwa sababu kuna vitu vingi, kuna watangazaji, kuna waigizaji, kuna walioajiriwa, kuna madaktari, lakini katika focus yote lazima ujue kabisa mimi ninataka kuwa nani. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, it's all about focus. Yaani ni lazima ufocus. Mimi ninaposema kwamba ninatengeneza mafuta au ninaanzisha brand yangu ya urembo, sawa? Ninapoanzisha brand ya urembo ni lazima ni focus kwenye urembo. Lakini sio nipo kwenye urembo, muda huo pia nitaenda kwenye kuimba, muda huo pia nitaenda kwenye utangazaji. Ni lazima niwe na base kwamba ninafanya kwenye urembo, nitafocus hapo. Alafu hivi vitu vingine vyote vinafanyaje? Vinakuja. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Four Agreement. Hichi kitabu kimeelezea hizo four agreement. Nitazisema tatu. Agreement ya kwanza inasema kwamba make your best. Yaani katika kitu chochote unachokifanya, wewe ni mtangazaji, sawa? Na tuna watangazaji wengi. Lakini katika watangazaji wengi wanajulikana wachache sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wachache wamefanyaje? Wamefanya at their best kabisa. Sawa? Lakini kitu cha pili ambacho kimeongelewa katika hicho kitabu kinakwambia do not assume. Yaani kwamba useme tu watanijua au bwana mimi nataka kufanya kitu fulani kitakuwa hivi. Yaani hautakiwi kuassume kitu chochote. Kwamba ni lazima useme nitafanya hichi kitu, unafanya kweli. Hujui, unauliza. Sio kwamba unaanza tu kuguess kwamba okay itakuwa hivi, itakuwa hivi. Lakini kitu kingine, do not take things personally. Sawa? Ninaposema hii personally ni kwamba sio kila mtu kitu anachokwambia basi inamaanisha kweli ni cha kwako. Sawa? Kuna mtu mwingine anaweza kukwambia yani wewe hata hujui kuongea.
Sawa. Kwa hiyo unaweza sasa inakudiscourage. Sasa mimi nitaweza kweli kutangaza, huyu kashaniambia siwezi kuongea au sauti yangu sio nzuri. Sawa. Lakini huwezi jua kwa nini amekwambia hivyo. Maybe amekwambia hivyo kwa ajili ya kurudisha nyuma, au amekwambia hivyo kwa sababu una stress zake tu mwenyewe, ameamka hayuko vizuri, kila mtu anayemuona mbele yake anamchukulia yuko hivyo tu vibaya. Sawa. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu. Kwa hiyo msichana ambaye ananisikiliza sasa hivi ni lazima ajitambue, ni lazima focus, lakini pia ni lazima yani asimame yeye kama yeye, vitu vingine vya nje visimkwamishe, vitu vingine vya nje visimrudishe nyuma.
Sawa, labda tumalizie na swali la mwisho. Mitandao yenu ya kijamii na style au njia ambazo watu wanaweza wakawapata katika mitandao ya kijamii pamoja na mawasiliano yenu kama Nuru Yetu Foundation.
Okay. Katika Instagram tunapatikana kwa Nuru Yetu Foundation. Yani utaenda Insta then utaandika Nuru Yetu Foundation, utakuwa umetupata moja kwa moja. Lakini pia kwa WhatsApp namba ninaweza kuzitaja WhatsApp namba ambazo ukitutumia message moja kwa moja tunakuwa umetufikia, ambayo ni 0673848503. Hizo ndo namba zetu za WhatsApp, na Instagram ni Nuru Yetu Foundation, na kwa umetufikia moja kwa moja.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya JAHARA katika sehemu ya kwanza. Tulikuwa tunazungumzia mada inayosema maendeleo ya binti katika kujikwamua kiuchumi, na tulikuwa naye mgeni wetu Da Monica ambaye ametoka katika foundation ya Nuru Yetu Foundation, ambayo tulikuwa tunazungumzia mada hiyo vizuri zaidi. Maneno ambayo nimeyashika katika mada yake ni kwamba unatakiwa ufocus, lakini pia ujionyeshe kwa watu wewe ni nani. Jina langu ni Asia Humudi, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho ya JAHARA katika sehemu ya kwanza. Karibu katika studio za Mlimani TV.
Asante sana.
Kwa heri.
Okay.